Wa kuabudu watumishi. Endelea kusimama hivyo ulivyo mtumishi. Andeni wimbo wa kuabudu mzuri kabisa unaofahamu watu. Endelea kutuliza fahamu zako, fumba macho sasa. Fumba macho uende mbele za Bwana. Endelea kuachia kuja kulizindua kanisa.
Maana yeye ni mwaminifu. Yeye anatutetea kila itwapo leo. Unapomwabudu, mwabudu kwa uhalisia. Oh, haleluya. Kila siku na
Na taazima, tunaenda kumuinua baba yetu na Mungu wetu tuliyekuja kumwabudu na kumtukuza ili aseme na sisi kupitia ibada ya leo takatifu. Basi wakati namkaribisha, naomba tumpokee kwa nderemo na vigelegele na makofi mengi sana. Naomba tumshangilie baba yetu Mfalme Zumaridi. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba karibu. Karibu baba yetu. Shangilia, shangilia. Piga kelele za shangwe. Shangilia baba yetu Zumaridi. Endelea kushangilia. Karibu baba yetu. Karibu baba.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mshangilie Mfalme Zumaridi. Mshangilie Mfalme David. Say amen. Say amen. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Mshangilie Mfalme David. Mshangilie King David. Sema amina, haleluya, haleluya. Amen. Kwa mara ya kwanza Mfalme David anahitaji alisalimu kanisa. King David, King Zumaridi. Amen. Karibu King David.
Amin. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa King David. Au kwa kibongobongo mnaweza mkasema Mfalme Daudi, ambaye kimwili ni mtoto wa pili wa Mfalme Zumaridi. Nimesimama mbele zenu hapa kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata nafasi hii ya kukabidhiwa kiti kikubwa kama hichi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo napenda kurudisha sifa na utukufu kwa Mfalme Zumaridi kwa kunikabidhi kiti hichi, na napenda kumwahidi kwamba nitakitumikia sawa sawa na yeye apendavyo. Atukuzwe baba yetu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Na pia namwahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega na yeye kutenda kazi yake hapa duniani. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na pia sidhani kama chuo nitarudi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tuko pamoja kuitenda kazi yake. Amen. Ubarikiwe. Bibi Ushindi ubarikiwe.
Amina bibi. Amina.
Amina. Barikiwe sana kwa kumpokea King David. King David. Hey. Ya mfalme Daudi. Amina. Ubarikiwe sana Mfalme Daudi, ninakupenda. Zumaridi yuko pamoja na wewe, nitakutangulia, nitakusimamia juu ya kazi yote hapa duniani. Mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka dunia imjue Mungu. Tuko pamoja bega kwa bega kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu katika uso wa dunia. Mtoto wangu kimwili, mtoto wangu kimwili, lakini kiroho yuko mwamba amekaa ndani yake. Au sio watumishi wa Mungu? Mwamba amekaa ndani ya kizazi cha Mfalme Zumaridi. Siku ya sherehe Zumaridi atabadilishwa jina. Sasa ni bado atabadilika. Ubarikiwe King David. Fanya kazi ya Mungu, tumikie Mfalme Zumaridi, mtumikie Mungu chini ya jua, uwe na amani, nitakuwa pamoja na wewe. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Najua Watanzania watashangaa sana, Zumaridi amezalisha mengine tena. Mtasema kayazalisha, mwangalieni. Kamtawaza mwanae kuwa mfalme. Hata Mfalme Daudi alimtawaza mwanae Mfalme Suleiman. Au sio? Mfalme Daudi alimtawaza mwanae Mfalme Suleiman. Alizaliwa na baba yake wa kiroho Mfalme Daudi, akakabidhiwa ufalme na nani? Na Daudi. Mfalme Suleiman alikabidhiwa ufalme na Mfalme Daudi. Kwa hiyo majibu yenu ni hayo. Na mimi nimemkabidhi mwanangu ufalme, Mfalme David. Barikiwe. Anaenda na ufalme cheki kidogo. Hajapendeza? Sasa ameenda na ufalme. Amina mtumishi. Amina mtumishi. Akakae Mfalme Daudi. Jina limeendana na jina limeendana safi. Mrefu, mfalme anakuwa marefu. Naomba tukae. Kaa kabisa kwa utulivu. Sipende kulindwa lindwa. Ukilindwa kidabwa nje. Kaa sasa kwa kuongea ongea uone kazi ya Mungu inavyofanyika hapa. Asante mama Daudi, mama Mfalme Daudi. Mama Mfalme Daudi. Unaona mwanao? Mtoto wa mama Daudi huyu. Ukitaka kumchokoza mama Daudi, mchokoze David. Utaona mpaka jino la 32 na meno 32 hana. Utakutana na mapengo. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa kunipa neema yake ya upendeleo kwa siku njema takatifu ya leo, hata kuikanyaga madhabahu yake kuu takatifu, si kwa akili yangu wala si kwa fahamu zangu za kibinadamu, bali ni kwa neema na rehema zake Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hata kumkabidhi mtoto wangu ufalme. Sio jambo dogo. Mfalme sio wa Tanzania, sio mfalme eti sijui wa Aiseni au Wanyamagana au Wanyamanoro, ni wa dunia. Hivyo nina kila sababu ya kumtukuza Mfalme Zumaridi kwa jitihada zangu.
Na bidii na ushujaa na ujasiri na kutokuogopa na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kumefanya na mwanangu ametunukiwa.
Za mfalme Zumaridi kwa jitihada zangu.
Tuonane vizuri. Sio kwa ujanja wangu wala sio kwa akili zangu za kibinadamu, bali ni kwa uvumilivu wangu. Mama au mzazi yoyote ukivumilia mbele za Mungu, hata mtoto wako atakula matunda yako. Mtoto anakula matunda ya mzazi. Mzazi akienda vizuri, Mungu hawezi akakilani kizazi chako, bali kizazi kitabarikiwa kupitia wewe mama au baba uliyesimama mbele za Mungu. Kwa kizazi kitasimamiwa chako cha nyuma yako, kitatetewa kulingana na wewe unavyomtetea Mungu, kitalindwa kulingana na wewe unavyosimama mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi Mfalme Zumaridi najivunia leo kizazi changu Mungu alimjua, na ndio maana amempitisha katika magumu, kampitisha katika magumu mazito, na hata leo kufika katika hatua ya kudhihirishwa siri iliyokuwa imefichwa, siri iliyokuwa imesirika, siri hiyo imewekwa wazi mwaka wa mwisho wa matendo. Hatukujua, Mungu alikuwa ameficha. Ndio maana akasema malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakuwa wazi. Kwa moja wapo hii ni siri iliyokuwa imefungwa kwa miaka mingi. Sasa leo Mungu ameifunua kwa sababu ni mwaka wake wa matendo. Atukuze Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo Watanzania msishangae, wala dunia msishangae. Nimewaambia kwamba Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa mtawala, lakini alizaa eti Mfalme Daudi, Mfalme Sulemani, na Mfalme Sulemani naye alizaa wafalme, naye alizaa Mfalme Sulemani, alizaliwa na Mfalme Daudi katika roho. Naye Mfalme Sulemani alizaa wafalme kutoka kwake, makuhani kutoka kwake, wachungaji wa manabii walitoka kwa Mfalme Daudi, naye akawatawaza. Kwa ndivyo ilivyo. Hata leo Mfalme Zumaridi kazaa mfalme, na huyu mfalme atatawaza wafalme, atawatawaza wafalme, watatoka kwake kwenye kifua chake, atawabariki na kuwatamkia na kuwatangulia waende kufanya kazi ya Mungu. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Hiyo ndiyo kanuni na sheria ya Mungu. Mungu alimwambia nani Ibrahimu kwamba utazaa watoto wengi kama nyota za angani, na wafalme watatoka kwako na makuhani. Huyo ni nani? Ibrahimu. Mungu alipokuwa anamkabidhi utawala Ibrahimu, Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba utazaa watoto wengi kama nyota za angani, sio watoto wa kibinadamu, wa kiroho. Utazaa, ukisoma kitabu cha 17, Mwanzo 17, utazaa watoto wengi kama nyota za angani, na wafalme na makuhani watatoka kwako. Atukuze Mfalme Zumaridi. Sasa Mungu hajaishia hapo. Sio kwamba eti Mungu amemuinua Zumaridi kuwa mfalme, atakuwa mfalme peke yake. Watazaliwa zaidi ya maelfu wafalme chini ya Zumaridi. Nimewaambia kwamba Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme. Hiyo ni safari ya kwanza. Pia kuna Wengine uzao wa pili, watatokea wafalme, watatawazwa, watakabidhiwa ufalme kwa habari ya kuchunga mataifa. Hii dunia ni kubwa, lakini panakuwa na kiongozi mkuu wa wafalme wale watakaokuwa chini ya mfalme yule. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Ndio utendaji wa kazi wa Mungu Baba. Alitenda tangu mwanzo, alitawaza tangu mwanzo, alibariki ufalme tangu mwanzo. Sio ameanza leo. Sio kwamba ameanza leo, hajaanza leo. No. Wafalme walikuwepo, makuhani walikuwepo, manabii walikuwepo, wachungaji walikuwepo, wainjilisti na walimu walikuwepo, hawajaanza leo. Kwa hiyo tunaendeleza kazi ya Mungu. Sema ufalme wa agano la saba unakuwa ni ufalme mkubwa wa agano hili la mwisho. Namshukuru sana Mungu hata kumtunza kijana huyu, hata kumpa roho nzuri, hata kumpa roho ya kupendwa na watu, hata kumpa roho ya kupenda watu. Toto hana makuu, toto hana skendo. Sijawahi kusikia skendo yake, labda nyinyi mmesikia jamani. Sijawahi kusikia skendo, sijawahi kusikia amegombana na mtu, sijawahi kusikia ameshikia shati na mtu yote kupigana wala kujibishana na mtu wala kumtukana mtu. Mimi sijawahi masikioni kwangu. Sijui nyinyi labda mmewahi. Kwa hiyo anastahili sifa zote ziwe kwake, anastahili kuitwa jina hilo. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Tunamshukuru Mungu kutukirimia pamoja na mume wangu hapa, tumekirimiwa. Watoto walikuwa wafalme, kina Dini wafalme, kina Kei ni wafalme hao, kina Gift ni wafalme, kina Kei ni wafalme, kina Gift ni wafalme. Naomba tukae. Kina Dini ni wafalme. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mimi na familia yangu tumepata wafalme wangapi? Wanne. Wanne. Wote kina Kei ni wafalme, wako chini ya Daudi. Atukuze mfalme. Kina D ni wafalme, kina K ni wafalme, kina Gift ni wafalme. Umenielewa eh? Wamezaliwa na mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mfalme David, mfalme D, mfalme nani? K, mfalme nani? Wafalme. Kina Neema wote ni wafalme. Kina Steve wote ni wafalme hao wote. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Hii ni agano kubwa. Ni agano litakalotembea ulimwenguni kwa kiwango cha ajabu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ni agano kubwa litakalotembea duniani kwa kiwango kikubwa, sio kidogo. Kwa agano hili halilingani na maagano yaliyopita. Hili ni agano la kumalizia kazi, la kufunga kazi. Kwa lazima liwe na historia ya ukubwa. Haliwezi kuwa na historia ya ndogo, liwe na historia ya ukubwa. Mpaka na njua ametulia nyumba, tumemtengenezea nyumba. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Tumemtengenezea nyumba Mungu Baba ndani ya umbo la njiwa litakalokuwa makumbusho. Ina maana njiwa atakao tunatembea naye mataifani, tunaye kwenye nyumba yake. Tunaye. Siku ya ibada ya sherehe anatoka na kwenye nyumba yake, tunamweka hapo. Tunasherehekea naye akiwa ndani ya nyumba yake. Sema amina Bwana mfalme.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.